Naitwa Jacqueline Isaro, niko hapa kwa niaba ya Injinia James Jumbe Wiswa ambaye amenituma nimwakilishe kwa kusapoti michezo katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa kushirikiana yeye pamoja na Jambo, ameamua kuwashika mkono Wanashinyanga na yeye akiwa kama Mwanashinyanga na kijana wa Shinyanga. Hivyo ametoa motisha katika mechi ya kuelekea tarehe 12 dhidi ya Geita pale mjini Geita, stendi ikiwa inakwenda kutafuta alama tatu. Hivyo ameweza kuahidi kiasi cha pesa shilingi milioni 3 endapo Stand United watachukua pointi hizo mkoani Geita. Lakini pia vile vile tukumbuke amekuwa akiisapoti Shinyanga kwa michezo aina mbalimbali hususan Stand United. Amezamilia, ameamua ili twende tukarudishe heshima ya Wanashinyanga kwa kupitia Stand United wakishirikiana na Jambo. Hivyo ametoa kiasi hicho cha pesa, lakini pia tukumbuke injinia amekuwa akinunua kila goli kwa kiasi cha shilingi 200,000. Hivyo nitoe rai kwa wananchi wa Shinyanga kwa sababu ametoa pia mashabiki kwenda kuisapoti timu yao mkoani Geita, hivyo ameamua kusafirisha pia mashabiki kwenda mkoani Geita kwa kutambua kabisa juhudi za mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameonyesha nia katika upande wa michezo. Vile vile pia injinia anaheshimu mchango huo na kuunga mkono juhudi hizo.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Zoro, afisa habari wa Stand United. Kuelekea mchezo wetu wa Geita siku ya Jumapili tarehe 12, kama uongozi tumejiandaa vizuri pamoja na technical bench na wachezaji, tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu huo wa tarehe 12 ikiwa ni raundi ya 15 kwenye duru hili la kwanza. Niwaambie tu Geita kwamba chama la wana tunakuja na tunakuja na vipigo viwili takatifu. Kipigo cha kwanza ni kile cha kawaida ambacho timu nyingi wamekuwa wakikutana nacho, kipigo cha KKD, yani kipigo cha kausha damu. Lakini kupitia wao tunaamua tuongeze kipigo kingine, yani hiki ni kipigo cha Rest in Peace, kile cha Undertaker, yani kichwa chini miguu juu hiyo siku. Kwa hivyo niambie tunajamkaya, tujiandaa vizuri na hakika tutarejea hapa Shinyanga tukiwa na alama tatu muhimu.